Familia yake yote kwa ujumla kusoma historia fupi ya marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marehemu anaitwa Tony Noeli Mlahi, alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 6 2004 katika mkoa wa Iringa. Alipata elimu ya msingi mkoani Mbeya mpaka alipofika darasa la 5. Akahamia shule ya msingi Mkombozi Tunduma na kuhitimu darasa la 7 mwaka 2016. Alianza kuumwa mwaka 2017. Alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali na akapata unafuu tarehe 15 mwezi wa 3 2023. Anthony alipata homa ya ghafla na kupelekwa hospitali ya serikali ya Tunduma kwa ajili ya matibabu mpaka umauti ulipompata tarehe 17 mwezi wa 3 2023. Amefariki akiwa na umri wa miaka 19. Familia inatoa shukurani kwa kila mmoja wetu. Mungu awabariki wote.
Asante sana kwa historia na namna ambayo imeleta huzuni kwenye mioyo yetu. Lakini Kristo Yesu tumekupokea na kuamini kama we faraja ya watu hawa, ni faraja ya mama mzazi wa mtu huyo, ni faraja ya bibi zake na ndugu zake, ni faraja ya majirani na marafiki zake. Kwa jinsi umekuwa faraja kwa kanisa, ruhusu kusudi lako sasa la kutunza watu hawa katika pendo lako. Tunapoanza safari Bwana kumpeleka kwenye nyumba yake ambayo anakwenda pale, Yesu Kristo, kusudi lako likathibitishwe, ni katika jina linalopita majina yote, na mtu mmoja seme amen.
Pia tumeumia sema wanaume huwa hatulii, lakini tunalia moyoni.
Umeona?
Mimi niwashukuru kwa umoja wenu wote mliofika.
Amina.
Lakini kufuatana na muda, matangazo yote tutangazia makaburini ili vijana wasije wakachukia, kwa sababu wamefanya kazi ngumu, palikuwa mawe.
Amina.
Niseme Mungu awabariki. Kwa muda huu kuna gari
Wewe tuelekeze vizuri, maana sasa tulifikiri nafasi yako kusema pale kule.
kwa taarifa nilionayo Kenta.
Kwa hiyo na nafasi yako kusema wapi tunafanyaje.
Mbele pale atakaa mwenyekiti wa serikali, Atakaa na balozi, alafu wafiwa watapanda kwenye kenta ile.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Mimi nafikiri utaratibu mwingine utaendelea kwa sasa, tuage mwili wa marehemu na kuelekea makaburini. Kwa hiyo la kwetu ni hilo, matangazo yote ya serikali tutatangazia kule.
Boni ushike vizuri. Boni. Toa nani mguu? Bado iko hewani kidogo.
Wewe. Nenda mguu.
Huo msalaba naomba muutoe.
Boni. Boni tupe msalaba huo. Lete hapo.
Wewe pungueni mmoja nani? Mzee, pungua mmoja.
Wote wewe.
Zungumza na mtu aliyezaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wewe mwenyewe hapo ulipo umezaliwa na mwanamke. Kama umezaliwa na mwanamke, tambua ya kwamba siku zako za kuishi si nyingi. Sasa basi, katika siku hizi chache ambazo tumepewa na Mungu, ni kitu gani kinahitajika? Kumbe basi, katika siku hizo chache ulizopewa na Mungu, uwe na kitu cha kufanya katika ulimwengu huu ambacho kinaweza kikakuzungumzia katika ulimwengu uliopo na ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia hapa historia ya marehemu, wengine wametoa rambirambi zao, wamesema huyu bwana alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anatusalimia
kabisa baba.
Wengine wamemkumbuka kwa salamu, kwa jema hii. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wamemkumbuka kwamba alipo mchungaji alikuwa hakosi.
Umeona? Alikuwa mtu wa Mungu.
Na katika maeneo tofauti tofauti.
Na Bwana atakufufua siku ya mwisho. Naomba wale.
Kwa mtumishi wako Tony mahali hapa. Asante kwa nyumba hii, kwa kuwa utukufu ni wako. Pokea sifa katika jina la Yesu. Baada ya kazi hii, e Bwana, iko nafasi ya kutafakari sisi tulioko mahali hapa katika jina la Yesu, amen. Amen.